Tena tumekutana hapa hapa ndani ya Sport Recap. Karibu tena mtazamaji wa FGA TV. Mimi ni Neema Kayugwa. Kama ilivyo kawaida, nitakuwa na Captain Joakim Mushi ambaye atakupitisha kwenye taarifa zetu kiundani, na leo kubwa zaidi kwenye upande wa kitaifa tutaenda kuangazia Azam FC pamoja na Yanga ambao wanarudi rasmi kwenye ligi kuu baada ya kufanya vizuri kwenye michezo ya kimataifa. Tunarejea muda si mrefu. Niko hapa na Captain Joakim Mushi, kama unavyomuona leo kakupigia black na jeans, kama unavyomuona uko poa.
Yeah. Niko poa Kayugwa.
Kwa nini t-shirt jeusi na jeans?
Unajua katika vitu ambavyo tunazingatia watoto wa kiume ambavyo havichafuki, unajua ni pia ni vyeusi na jinsi.
Kwa kweli sawa, tukirejea kwenye taarifa zetu, ligi kuu inarejea kwa upande wa Yanga, Azam pamoja na hivi vilabu ambavyo vilikuwa vinashiriki mashindano ya CAF.
Yeah. Naam. Sure.
Ukiangalia vimefanya vizuri kule. Leo Yanga anaenda kukutana na Pamba Jiji, lakini ukiangalia Azam anaenda kukutana na Mbeya City.
Yeah.
Tukianza na Yanga ambao ndo mabingwa watetezi wa kombe hili la ligi kuu, na wanaenda kukutana na Pamba Jiji ambaye yeye huu unakuwa mchezo wake wa pili. Joakim Mushi, ukiangalia mchezo uliopita amepata draw.
Yeah.
Tuanzie kwa Yanga pamoja na Pamba Jiji, lakini tutakuja kuiongelea ile scenario iliyotokea jana kwa upande wa Pamba. Tuanze kwenye mchezo husika kwanza.
Yeah, sure. Kwanza mchezo utakuwa mgumu. Utakuwa mgumu kwa Pamba. Kwa maana gani? Yanga wanajua ndo karata yao ya kwanza, na wanakwambia asubuhi asubuhi, siku njema huonekana asubuhi.
Yeah.
Jinsi watavyoianza ligi msimu huu ni dhidi ya Pamba. Wakipata matokeo mazuri, hii pia itaongezea morali, itawafanya kuendelea kuwa kujiamini, kwa maana tunajua ligi ni ligi, tusidharau kwa sababu hawa ni Pamba Jiji na hawa ni Yanga. Mpira uko hivyo, unaweza ukamdharau Pamba Jiji, huyu huyu ndo akakuchafulia, yaani huyu pointi zake huyu Pamba ndio zitakuja kukufanya wewe utakosa ubingwa. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu Romain Folz ataingia na kikosi ambacho anaamini kitampatia ushindi. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu. Kwa maana gani? Pamba ni game yao ya pili, Yanga ni mechi yao ya kwanza. Pamba ana pointi moja, Yanga hana pointi yoyote. Kwa hiyo kwa vyovyote vile itamlazimu Yanga afanye juu chini ili mradi apate pointi za Pamba. Kwa maana gani? Anajua kabisa kuna mpinzani wake ambaye hajacheza, Simba hajacheza, Azamu hajacheza, sijui unaelewa, Singida hajacheza. Kwa hiyo vipi akipoteza afu hawa wakaja wakashinda? Kwa hiyo itakuwa inamjengea wakati mgumu na pia hata morali pia inashuka wakati mwingine. Yep.
Ukiangalia kwa upande wa Pamba pia baada ya kwenda Dar es Salaam kujiandaa na huu mchezo siku ya jana, Mushi, kawaida na kanuni za mpira ambazo tumeziweka kwa hapa Tanzania, niseme kwa duniani kote asilimia kubwa, kwamba mwenyeji mgeni wa mchezo anatakiwa afanye mazoezi siku moja kabla kwenye muda husika.
Naam. Yeah. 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 Ni sahihi.
Ukiangalia jana Pamba Jiji wameonyesha baadhi ya video ambazo zimesambaa mtandaoni kwamba wanafanya mazoezi gizani.
Naam.
Lakini ukija kuangalia pia taarifa ya Wizara ya Michezo wenyewe ilitoa, hawakuwa na taarifa ya Pamba Jiji kwenda kufanya mazoezi muda huo. Ina maana Pamba waliwahi kabla ya muda husika.
Yeah. Sahihi.
Na tukizingatia ule uwanja bado hatujapewa taarifa kwamba umekamilika, unapaswa kutumia 100% Mushi.
Sahihi. Nika 100%. Yeah.
Scenario ya ile video iliyosambaa, Pamba Jiji wamekosea wapi katika kwenye hili la jana?
Pamba wao kama wao kwanza wanabidi wajiulize ni kwa nini wameamua kufanya kitu kama kile, sijui unanielewa. Kwa maana gani? Sio taswira nzuri kwenye mpira wetu. Yaani kuna vitu vingine Kayugwa, mnaweza mkaongea tu nyie kama nyie na vikafanyaje vikaisha pasipo kupeleka mitandaoni, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wengi wanaona, watu wengi wanajaji, lakini kwa kile ambacho walikifanya, mimi naamini Pamba ni taasisi kubwa na naheshimu mamlaka. Kwa hiyo wao kama wao wanabidi wakae ndani waangalie. Kwa maana gani? Tunajua uwanja ule haujakamilika 100%, sijui unanielewa. Rejea mechi na ni Simba Day tam, kuna muda zilikuwa zinawaka, kuna muda zinafifia.
Yeah.
Yaani hii inakuonyesha kwamba bado uwanja uko kwenye marekebisho, na tukumbuke zile taa zimebadilishwa.
Bado
Kwa hiyo ni mpya.
yani mpya
Kwa hiyo wale Pamba Jiji wao watakiwa wavumilie, kwa maana wamefanya mazoezi kwenye giza, lakini baada ya kuondoka nusu saa umeme ulirudi, na ule umeme kuna mafundi ambao walikuwa wanarekebisha muda ule. Kwa hiyo sijui unanielewa. Kwa hiyo kwa hichi ambacho walikifanya Pamba Jiji, wao kama wao wanabidi wakae waangalie, je, ni kitu sahihi? Je, kina afya kwenye mpira wetu? Sio vitu, yani vitu vingine Kayugwa tusifanye kwa kukalili au kwa mazoea, sijui unanielewa.
kwa kualile mazoea ama kwa kuonekana, kwa sababu mimi scenario ambayo imetokea jana Mushi, mimi nadhani Kuna namna Pamba Jiji walitaka watafute huruma kwa watu, kwa sababu huwezi kwenda muda ambao sio husika.
Sijui unanielewa. Sahihi, sahihi, sahihi,
Afu hapo hapo tujiulize aliyowafungulia geti ni nani? Kwa sababu ukiangalia kwenye ile taarifa ya wizara kwamba hata mafundi waliokuwa wanahusika na masuala ya umeme walikuwa wameshaondoka.
sahihi, naam, sahihi, sahihi,
Baada ya pale wakarejea, wakawawashia taa, ilikuwa kwenye mida ya saa 1 hivi ambao ndo muda husika.
yeah, sahihi wa mechi,
Kwa hichi kilichotokea kiuhalisia, Pamba Jiji kuna namna management yao ya habari kuna namna imekosea, kama sio afisa habari aliyohusika au mtu aliyoshuti hivyo aliyepandisha.
yeah. Yaani aliipandisha ile video kwenye peji ya Pamba Jiji, kwa hiyo yeah,
Kwanza imepandishwa kwenye peji ya Pamba Jiji, umeona kitu kama hicho. Kwa vitu kama hivyo vinakuwa vinashusha.
vinachafua, vinaleta dosari kwenye mpira wetu.
Ukiangalia jana watu wakubwa wenye peji kubwa, Miki aliposti pia.
Yeah.
Ukiangalia peji kubwa za wanamichezo waliposti, kitu ambacho kinaenda kuchafua taswira ya mpira wa Tanzania.
Sahihi.
Unadhani klabu ya Yanga itaingiza ile full squad kwamba wachezaji wale muhimu sana ukizingatia wana mchezo weekend hii wa kimataifa?
Kwanza Kayugo, unabidi ujue Yanga mimi naona wachezaji wote ni wazuri. Yaani Yanga hawana mchezaji mbaya.
Anayeingia na anayetoka.
Kwa sababu Mudathir akikaa nje, akija akiingia utasema ni mbaya. Mimi naambia wakina Duke Abuya akikaa nje anaingia ni mbaya. Kuna Mohamed Momo, sijui unaelewa, wakina Musa Barakonte, wakina Celestin Akwa. Yaani Yanga wana kikosi ambacho anayetoka anaingia wote wako sawa.
Wako vizuri.
Yeah.
Sawa, tuhamie kwa majirani zao. Hivi ni majirani Azam ama ni mbali?
Ni majirani Kariakoo na Mbagala, japo kuna umbali, ila tuseme kwa sababu wanazunguka wanajuana, kwa hiyo ni majirani pia ya mpinzani wake.
Chamazi huku. Mpinzani wake ambaye ni Azam FC, yeye anaenda kucheza na Mbeya City ambao wameanza vizuri kwenye ligi.
Sure.
Itakuwa mchezo wa namna gani?
Utakuwa ni mchezo mzuri pia ni mgumu. Kwa maana gani? Mbeya City na Azam haijai kuwa mechi rahisi. Sijui unaelewa. Rejea miaka ya nyuma, miaka ya 2000, kipindi kile Mbeya City ndo ya moto imepanda, sijui unaelewa. Wakina Kaseke wa moto, wakina Peter Malianzi wa moto, wakina Mwagane Yea wanaenda kupata draw Chamazi ya 3-3, sijui unanielewa. Na lakini msimu huu tumeona Azam wako vizuri, walialikwa kwenye tamasha la Mbeya City, walienda walipata ushindi, lakini hii haimaanishi kwamba kama mimi nilikualika kwenye tamasha langu ukaja kunifunga, sio kwenye ligi pia unaweza kunifunga kirahisi, sijui unanielewa.
Yeah.
Azam ni mchezo wao wa kwanza, Mbeya City ni mchezo wao wa pili, na tayari wana pointi 3. Kwa hiyo wana ile confidence kwamba sisi tunaweza tukashinda. Na ukiangalia pia Mbeya City msimu huu Kayugwa, tusio wanafiki, wana wachezaji ambao tayari wana uzoefu, sijui unanielewa. Mtu kama Habibu Kiombo tayari ashapita kwenye ligi, ashapita kwenye timu kubwa.
Yeah, anazidiwa.
Eliud Ambokile tayari ashacheza, ni mchezaji ambaye kakomaa. Beno Kakolanya. Kwa hiyo mimi naamini utakuwa ni mchezo mgumu, utakuwa ni mchezo mzuri, na pia Azam wanarudi na morali ya kushinda kwenye mechi michezo ya kimataifa. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu. Yeah.
Utakuwa ni mchezo mgumu kati ya Azam pamoja na Mbeya City ambao wenyewe wanacheza saa 3 usiku, lakini kwa upande wa Yanga wenyewe wanacheza saa 1 usiku. Mechi zote hizi mbili zinachezwa usiku. Mtazamaji wa FGA TV, hapa tunafika tamati ya Sport Recap. Hapa ilikuwa ni upande wa kitaifa. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Captain Jackie Mushi alikuwa hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ambayo unahitaji kuyafahamu kwenye upande wa michezo. Tukutane tena wakati mwingine ndani ya FGA TV.